Letu kubwa ndani, kabla ligi haijaisha, tuwe tumempata kocha na tumemtangaza na apate kushuhudia basi japo walau mechi tatu za mwisho, ili awaone wachezaji, awaone watu ambao anakuja kufanya nao kazi msimu ujao, alafu yeye ndipo atashauri kwa viongozi, bwana, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, naomba kifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo sisi kama Simba lengo letu kubwa kabisa ni kumpata kocha mapema, na tunaamini kabisa atapatikana kocha mapema kwa sababu tumepokea maombi mengi na tunataka kuleta kocha ambaye haitokuwa tumefanya kosa kwenye kumleta kwake. Tupo tunamalizia ile feeding ya mwisho ya kupitia CV, lakini vile vile kuangalia earmark makocha ambao wanafanya vizuri hapa barani Afrika tuzungumze nao. Kwa hiyo lengo letu kubwa ndani, kabla ligi haijaisha, tuwe tumempata kocha na tumemtangaza na apate kushuhudia basi japo walau mechi tatu za mwisho, ili awaone wachezaji, awaone watu ambao anakuja kufanya nao kazi msimu ujao, alafu yeye ndipo atashauri kwa viongozi, bwana, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, naomba kifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo sisi kama Simba lengo letu kubwa kabisa ni kumpata kocha mapema, na tunaamini kabisa atapatikana kocha mapema kwa sababu tumepokea maombi mengi na tunataka kuleta kocha ambaye haitokuwa tumefanya kosa kwenye kumleta kwake.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema timu hiyo iko kwenye hatua za mwisho kupitia CV na kuangalia makocha ambao wanafanya kazi vizuri barani Afrika, huku akibainisha kuwa lengo la klabu hiyo ni kumpata kocha na kumtangaza kabla ligi haijaisha ili aweze kushuhudia angalau mechi za mwisho ili awaone wachezaji ambao anakuja kufanya nao kazi msimu ujao. Ahmed Ally amezungumza hayo na kama alivyosikika kwenye klipu hiyo. Jina langu mimi naitwa Mr. Kibaoni.